Police in Embu have launched investigations following reports that a gubernatorial candidate is involved in buying of national identity cards and voter cards from the electorate in areas he is less popular. This follows complaints from several aspirants from Gaturi in North Runyenjes constituency who claim that some of the candidates are using money to buy identity cards and voter cards from unsuspecting youth and women in the area. They have accused the candidates of paying 1,000 shillings to youth and women once they surrender their identity and voters cards with a promise that they will be given back their documents prior to the August elections. He claims that the same candidate was involved in the vice in 2013 elections where the youth and women did not vote, as some of them lost their documents and they had to reapply for them.
Kuja kukatana na kitendo inaendelea na mmoja wa wale wanaitisha viti za gavana huku Embu, ananunua vitambulisho za vijana na kina mama shilingi 1,000 na kwenda kuziweka ili awarudishie mwezi wa 8. Na zile area zimekuwa affected sana ni area ya Embu, hiyo ndio Manyatta na Runyenjes, ili aweze kuweka hizo vitambulisho na ili aweze kuwasida wapinzani wenzake. Lakini saa hii anaharibu kura hata za president, kura mpaka zangu za MCA, kura za women rep juu ya manufaa yake mwenyewe.
Viongozi ambao wanawania viti mbalimbali ambao wanachukua ID za watu na kuwawekea ama kuwanunua. Nataka kuwatahadharisha wale wanafanya hivyo kuwa hiyo ni hatia, na tukipata information that is sufficient enough tutawashika na tutawastaki. Tunataka kuomba wale ambao wameathiriwa na jambo kama hilo, wale ambao vitambulisho vyao vimechukuliwa either kwa hiari yao ama kwa kupatiwa pesa, wajitokeze watoe habari kwa maafisa wa polisi ndio tuweze kuchukulia hao viongozi hatua ya kisheria.